Dar es Salaam.
Serikali imetakiwa kuangalia upya uamuzi wake kuweka kodi ya ongezeko la thamani ya asilimia 18 kwenye sekta ya utalii kwa madai kuwa hatua hiyo itapunguza idadi ya watalii watakaotembelea Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Pia wadau mbalimbali waliochambua bajeti ya serikali ya mwaka 2016-2017 wameonyesha wasiwasi wao juu ya upatikanaji wa pesa za bajeti zinazokusudiwa kutokana na kutofanyiwa mkakati madhubuti wa kuondoa changamoto zilizosababisha kutofikiwa kwa makusanyo ya bajeti iliyopita. Wakizungumza kwenye mjadala wa uchambuzi wa bajeti hiyo ulioandaliwa na taasisi ya KPMG jijini Dar es Salaam, baadhi ya wasomi, wachumi na wanasiasa wameonyesha mtazamo ufuatao juu ya bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano.
Wakati mwingine pia tunaona kwamba bajeti hii inaongeza gharama kidogo za maisha kwa wananchi, na mjadala mkubwa sasa hivi ni kodi ambazo serikali imeweka kwenye benki, utumaji wa fedha kwenye benki na utumaji wa fedha kwenye simu za mkononi kama M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na kadhalika na zingine zote. Sasa hili ni eneo ambalo linapaswa litazamwe vizuri na serikali.
Serikali saa zote ifanye maamuzi kutokana na ushahidi wa kisayansi, sio tu kutumia busara. Busara hazitoshi katika kufanya maamuzi, na wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba maamuzi haya makubwa sijaona ushahidi unaoashiria kwamba safari hii tutafanikiwa.
Changamoto kubwa itakuja kwenye utekelezaji wake, kwa sababu kuna tatizo kwamba ukiangalia kama mwaka jana basi sosi hela zaidi itatoka kwenye makusanyo ya ndani, ukimaanisha kwamba mwaka jana kulikuwa kuna upungufu wa asilimia 90 ya kukusanya mapato ya ndani, na sasa hivi wameongeza tena zaidi. Kwa hiyo unaona kwamba kutakuwa kuna changamoto kuweza kufikisha ile makusanyo ya ndani.
Kwa utaratibu huu wa kodi mpya ni kwamba sasa hivi madaraka yote yanarudi serikali kuu. Sasa sijui kwa kiasi gani hawa wanaokusanya kodi kwa niaba ya serikali huko katika ugatuzi huko chini kama vile serikali za mitaa, halmashauri, manispaa zinakuwa zinakusanya kodi kubwa sana.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea kujadili mapendekezo ya bajeti ya mapato na matumizi ya shilingi trilioni 29.5 kabla ya kupitishwa rasmi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.